SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Siku zilizopita hapa katikati kwenye mitandao ya kijamii ilikuwa ikisambaa ile taarifa ya kwamba rapa kutokea kwenye kiwanda cha Bongo Flava nchini Nay wa Mitego amepoteza mtoto wake wa kike ambaye alikuwa anazaliwa, yani amepoteza mtoto wake wakati anazaliwa na alikuwa anatakiwa kuwa mtoto wa kike. Story ambazo zilienda viral sana na watu walikuwa wana maswali mengi kutamani kujua zaidi kuhusiana na story hii hapa. Sasa basi, Clouds FM ikampata Nay wa Mitego na kupiga naye story kwa ukubwa zaidi, kumsikiliza ni nini ambacho kilimpata na ukweli zaidi kuhusiana na story hiyo hapo. Na mimi nikaona isiwe case, kwa nini ikupite wakati mimi ni Mr. Update wako, nikaisogeza pia. Sikilize Nay wa Mitego hapo, alafu kisha subscribe YouTube channel yetu @Misago. Kwa karibu na sisi kipande cha Instagram na Facebook ni SamMisago, Twitter ni SamMisago TV. Mimi ni Danzo.
Nilikuwa natarajia kupata mtoto. Bahati mbaya wakati wa kujifungua na bibie akawa yuko salama, lakini mtoto alikuwa amekaa vibaya, akawa tukawa tumempoteza. Alikuwa ni mtoto wa kike. So nilikuwa natarajia kupata mtoto wa kike, lakini bahati mbaya ndio kimetokea kilichotokea. Hakuna kingine cha kufanya. Kuna wakati inabidi ukubali tu matokeo. Nadhani ndio angekuwa last born mwenyewe. Always watu wanaita Baba Yaga, Baba Yaga, watu wajuagi kwa nini anajiita Baba Yaga. Plani yangu ni mwanangu wa mwisho ataitwa Yaga. Awe ni wa kiume awe ni wa kike ataitwa Yaga. Ni mtoto ambaye nadhani kila mtu atamfahamu, atamtengenezea mazingira fulani. Mimi ni star pekee ambaye watoto wangu sijawawekea mazingira ya kistar sijui nini. Nadhani kwa sababu nahitaji wapambane, si kwa sababu babao labda na jina na nini, lakini nikawaza kwamba okay, kuna mmoja inabidi nimtengenezee mazingira haya. Ni Yaga. Nadhani Mungu akijalia kama itapangwa tena kupata ngine basi hivyo.
Sawa sawa. Yaga, pengine kwa mtu ambaye anatamani kuweza kufahamu, Yaga hii ina maana gani?
Yaga ni jina tu ambalo mi nalipenda. Ni vitu ambavyo vimekaa kwenye kiimani imani kidogo, kwenye imani ambazo naziamini. Mimi na imani ambayo naamini katika imani
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.